Yes, ukisikia kitumbua kutiliwa mchanga ndo hii hapa ambayo imeweza kutokea kwa baadhi ya couples mbili, naweza nikasema hivyo. Mchekeshaji Ndaro pamoja na Tunda Cappuccino, lakini pia Harmonize pamoja na Posh Queen. Kuna tetesi ambazo zinasema wawili hawa bwana wameamua kubwagana chini. So nimeget busy hapa ndani ya Kiswahili TV kidogo na mwanangu hapa, niko na ndugu yangu wa damu anaitwa Lolo. So tuko hapa tu discuss kidogo kuhusiana na hii hapa issue. Hivi Lolo, umeshasikia kwanza hii issue kidogo?
Yaani kwanza unanishangaza. Wameachana je tena? Au mimi niko nyuma sana kimaendeleo au siingii sana online au ni nini? Na ni chanzo nini cha kuachana?
Okay. Wengi hawajathibitisha au hawajapata uthibitisho kamili kama hao wawili wameachana, lakini tetesi ambazo zinaonesha saini wameachana. Ukiingia kwenye page ya Harmonize come unfollow Posh Queen ambaye alikuwa ni mpenzi wake, lakini pia ukiingia kwenye page ya Ndaro kama unfollow Tunda, the same Tunda kama unfollow Ndaro, the same Posh Queen kama unfollow Harmonize. That's why tunaweza tukaguess hawa wawili wameachana.
Kiukweli inasikitisha sana. Mimi huwa nashindwa kuelewa ni nini hasa masupastar wengi au watu maarufu wanakuwa na mahusiano mazuri, watu tunayapenda, tunatamani waendelee wafike mbali. Ghafla tu wameachana. Na Harmonize juzi nimemuona na Posh Queen kwenye mambo ya Yanga Day nini. Wana enjoy, watu tunapenda watu wafike mbali. Ghafla wanaachana. Yaani sijui huwa ni nini umaarufu, ni kwamba mtu anaona huyu mimi amenichoka, au ni kwamba mimi nikatafute mtu mwingine zaidi yao. Ni nini hasa?
Okay. Yeah, mara nyingi labda si tuseme kwa upande gani au tusimamie kwa pointi gani, lakini ukizingatia au ukifuatilisha si masuala ya zile headlines, tunaona wote walikuwa kwenye masuala ya mitandao. Yani kama ni Posh Queen lazima mkute na Harmonize, Ndaro lazima popote utamkuta na Cappuccino Tunda, lakini mpaka kufika stage hivi ya kujiunfollow kwenye mitandao au kwenye peji zao za Instagram, at the same time tunapata saini hizo kama za kuachana, na mashabiki wengi labda walikuwa wanapenda mahusiano, labda sababu kubwa inaweza kuwa unajua Posh Queen ni mzuri, Tunda the same ni mzuri, umeona.
Sana.
Wanaweza kuwa wameenda mahali wakakuta bwana akakutana na pisi au yani I mean, Tunda akakutana na jamaa ambaye ana hela kumzidi Ndaro, akaamua bwana, Ndaro huyu ana kitu.
Lakini kwa Ndaro na Posh na Ndaro na Tunda, yani ni mahusiano ambayo hayajadumu muda mrefu. Yani ni tumewaona tu pap pap afu tena hamna hata miezi 6 hazijaishi, kwa sababu na Ndaro niliona clip zao nyingi wana enjoy, huyu ndo mke wangu sijui nini, afu unashangaa tu ghafla wameachana, na kati watu wengine yani da ni wasanii hawa, na mbwembwe sana.
Hata miezi 6 hazijaisha. Mbwembwe nyingi. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku maisha mengine lazima yaendelee, kwa sababu kama tukija kwenye swala la kuachana na nini, mimi nadhani labda sababu kubwa inaweza kuwa ni masuala ya kimasilahi tu, labda Posh amekutana na njemba nyingine ambayo ina hela kumliko Harmonize au nani Ndaro amekutana na pisi kuliko Posh, that's why ameamua kuachana. Mimi nahisi sababu inaweza kuwa ni hiyo tu.
Kimaslahi wapi? Mimi na mbona mapenzi bwana, mtu ukiamua kumpenda unampenda tu. Mimi naona walikuwa wanataka tu wa trendi, maisha yaende hivyo tu. Lakini mimi nataka niseme neno moja. Maisha, yani kwenye mahusiano, usipende sana kuweka sana mahusiano yako ile ambapo unajua kabisa hapa. Kama unajua kabisa hapa sifiki mahali. Usipende sana kuambia watu, oh sijui nini, sijui nini.
Una expose tu.
We. Mwisho wa siku ndio hivyo nakuja natokea haya tena, watu tunaanza kusema wasanii bana. Naona watu wengi wanasema mimi na msanii. Wasanii hawa ni Waswahili sana. Maneno yani jinsi anavyojiita msanii ni anakuwa msanii kwenye kila kitu, mahusiano, kila kitu anakuwa msanii. Kwa hivyo tu basi, kama wameamua wafanye hivyo. Ila sema tulikuwa tunaombea, yani tunaombeaga sana wasanii hawa wafike mbali na mahusiano, wasema sasa ndio hivyo wanakwama tena. Ila nimesikitika in short, nimesikitika sana. Yaani kama Harmonize anazidi kunisikitisha.
Anapata fiskali hapo anazitupa.
Yaani anazitupa. Yaani mimi nikikumbuka kabla ya Posh Queen hapo hivi nyuma hivi demu akale kwa naye ni mkali lini, afu watu wengi walikuwa wanapenda sana hiyo cup. Sema sasa ndio hivyo tena ghafla tu pap pap. Achana. Kaingia tena kwa Posh tena ndio hivyo. Sasa sijui mkuu ana tatizo gani huyo mkuu jamani. Da.
Ukipata time ya kuzungumza na mastaa ambao pia wanaingia kwenye mahusiano na mastaa wenzao, wewe binafsi unaweza kuwaambia nini?
Yaani mimi cha kuambia wapendane ukweli ukweli bana.
Kwa sababu mimi, ila ngoja tu nizungumze kitu kimoja, kwa sababu mbona kuna mastaa wanapendana? Mbona Nandy na Billnass wanapendana? Na ni mastaa wote na wanafanya muziki. Na wamefunga hadi ndoa, wamezana mtoto. Mbona maisha yanaenda? Yaani ni mtu tu kujitambua, kuona huu ni wakati sahihi na ni muda sahihi wa mimi kuwa na mtu fulani, ni kuwa na malengo na mtu fulani na natakiwa nifike sehemu fulani. Sasa hiyo kusema leo uko na mtu fulani, kesho umeachana naye, umetafuta mtu mwingine. Baba, muda gani utakao ujue kabisa kuna maisha mbeleni huko. Uwazi, yani wewe ni kutoka hapo naingia hapo, kutoka hapo naingia hapo. Hiyo sio poa. Yaani cha msingi tu unatafuta demu wako mmoja au bro wako mmoja, dem peace, kijana fulani hivi anajielewa, anajua maisha ni nini, unatulia naye, una chill tu mahali. Maisha yanasonga. Mimi napenda kapo ya Nandy na Billnass kwa sababu ni watu ambao wameona uzinzi upo. Yaani kila siku mapenzi hayaishi, na wameona uzinzi upo. Yaani kila siku mapenzi hayaishi, yanazidi kuwa mapenzi mapenzi. Mambo yanazidi kuwa makubwa, teknolojia inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo ukisema kila siku badilishe mtu utoe, utabadilisha wangapi? Bro, wewe hapo tuseme wewe kila siku utoe. Mimi sasa hivi sitaki utakufa.
Tuishie hapo kwa kubadilisha. Kubadilisha sio dili. Kwa hiyo tuendelee tu kustiki na hapo hapo.
Sio dili.
Kama una mtu mmoja na nini, tulia naye tu, maisha mengine yaendelee kwa sababu
Fresh. Afa mambo ya mitandao na nyie sio poa. Wewe tafuta pisi yako, hata kama unamweka mtandao sio hivyo.
au tamaa.
Si ndio hivyo ninavyokuambia mwangu. Yaani mimi wananikwaza, hebu achana na
Haya, sawa.
Wananikwaza.
Ngoja tuishie hapo kwa leo kuhusiana na story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi kuhusiana na hizi couples mbili. Nazungumzia ya Harmonize pamoja na Poshy Queen. Kuna tetesi kwamba wameachana kwa sababu wameamua kupunguzana kwenye mitandao yao ya kijamii, lakini pia kuna Tunda Cappuccino pamoja na mchekeshaji Ndaro. Umeona, so wengi wamekuwa wakiyazungumzia kwenye mitandao. So tumeget busy kidogo na ndugu yangu wa faida hapa anaitwa Lolo. So kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukadondoka kule ukamfollow. Hivi kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
TikTok najiita Lily.
Okay.
Instagram Lily, ni hivyo hivyo. Lolo nilitoa kidogo kutokana na wajosi, unajua wazee wachungaji hawa nini wazee.
Swahili mwingi.
Mbwembwe.
Haya, sawa. So unaweza ukadondoka kule ukamfollow, the same time unaweza ukadondoka kule ukanifollow at morningself_tz kwenye Instagram, lakini pia TikTok the same morningself_tz. So hii hapa ni Kiswahili TV always. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare wa kwanza kupata updates zote ambazo zinaendelea in and out of +255.